Sasa vipi, maana umezungumzia Instagram. Sasa vipi utatumia Instagram kama sehemu ya kutangaza biashara yako au ya kukuza biashara yako? Kwa sababu watu wengi wanatamani kuwa hivyo, lakini inatokana na maarifa hawana au kutokuwa na vigezo sahihi vya kiujuzi jinsi kukuza kufanya biashara katika Instagram. Sasa nahitaji kujua ni vipi utafanya biashara kwa Instagram ili uongeze faida au uongeze wateja katika biashara yako.
Okay. Naweza nikasema kwamba kitu cha kwanza kabla, watu wengi huwa wanafanya hilo kosa, kwamba kabla ya kuanza kufikiria kusema kuanza biashara kwa kutumia Facebook ama Instagram ama Twitter, kwanza kabisa inabidi uanze kujua ni biashara gani unataka kufanya, kwa sababu hivyo havihusiani kabisa na social media, kwa sababu watu inabidi waelewe kwamba digital marketing ama social media marketing haiwezi ikafanya miujiza yoyote kwamba nina service mbaya kwamba eti nikitumia social media then itauzika. Hiyo ni uongo. Kwa hiyo ina maana kwanza kabisa inabidi uwe una biashara ama bidhaa ama huduma nzuri kwanza unaotaka kuiuza na ambayo wateja wanaitaka, kwa sababu watu wengi huwa tunalalamika kwamba why ninauza kitu fulani hakiuziki, ninaweka matangazo, ninapost vitu kila siku lakini sipati wateja. Kumbe unagundua ni ile huduma ama bidhaa ambayo anaiuza sio kwamba wateja wanaoitaka. Yani au unakuta tayari na competition kubwa na yeye mwenyewe anachokiuza au anachokifanya hakina uniqueness yoyote, yani hakimtofautishi kati ya yeye na competitor wake. Kwa hiyo kabla ya kurukia tu kwanza kusema like now ninabidi niweze kufanya social media marketing au niuze vitu vyangu kwenye Instagram au niuze vitu kwenye Facebook, inabidi kwanza ujue, ufanye at least research ndogo ya ile product unataka kuuza. Okay, ina demand, kuna wateja watahitaji hii product ambayo unataka kuiuza, ni nani ninataka kumuuzia, ni mteja yuko wapi, anafananaje, umri, kwa sababu vitu vyote hivi inabidi uvifahamu. Maana ukianza kutumia social media ina maana tayari umeshajua mteja wangu ni aina gani, anapatikana wapi, anatumia mtandao upi. Umeelewa? Kwa kuna vitu kama hivyo inabidi viwe tayari umeshavifahamu kabla ya kuanza kufanya biashara yako. Kwa hiyo hilo ni somo refu kidogo ambalo maybe labda katika siku za mbeleni ninaweza nikaelezea, la kufanya research ya idea ya biashara yako ama research ya kufanya kwenye product ambayo unataka kuuza kabla hujaiuza, kwa sababu watu wengi wanaingia sana kwenye hasara. Unakuta mtu amesha invest hela zake, kainvest, unagundua kwamba tayari nimepoteza muda, nimepoteza hela na biashara ambayo nilionao au huduma nilionao haitoki. Okay? Then tukirudi kwenye swala lako hilo ambalo umelizungumzia sasa hivi kuhusiana na social media marketing, it is true kwamba kwenye social